Kwa nini kiongozi mwenye nguvu kama Ayatullah Khamenei hakujificha kabla ya vita kuanza, pamoja na kitengo cha intelligencia kutoa taarifa? Na baada ya kifo chake, ni nini hasa kimebadilika ndani ya Iran? Majibu ya maswali haya yanaweza kubadili kabisa namna tunavyofikiria siasa za Mashariki ya Kati. Swali la kwanza linaloulizwa na wengi ni kwa nini hakujificha Ali Khamenei? Kwa Khamenei, suala hili halikuwa la usalama tu, lilikuwa na itikadi na taswira ya uongozi. Alijiona kama mrithi wa mapinduzi ya Iran ya 1977 na kama Waliyul Faqih, kwa maana kiongozi wa juu wa kisiasa na kidini wa Iran. Kwa mantiki hiyo, kujificha kwenye bunker au kuhama kutoka nyumba hadi nyumba wakati wa vita au mashambulizi kungedhoofisha taswira hiyo ya uongozi wa kimapinduzi. Ndiyo maana hata aliposhauriwa aende kwenye makazi ya siri chini ya ardhi kabla ya vita, alikataa. Aliamua kubaki katika makazi ya kiongozi mkuu katikati ya Tehran. Kwa wafuasi wake, kitendo hichi kilionekana kama ishara ya kusimama imara hadi mwisho katika njia aliyoichagua mwenyewe. Nini kimebadilika katika siasa za Iran? Kifo cha Ali Khamenei hakikuwa tu kupotea kwa mtu mmoja, kilitikisa muundo mzima wa nguvu wa Iran. Mwanzoni, taasisi za serikali kama Baraza la Usalama wa Taifa na viongozi wa kijeshi zilianza kusimamia hali ya mpito, lakini kwa sasa jambo muhimu zaidi tayari lishatokea. Mrithi wa Khamenei ni mtoto wake mwenyewe Sayyid Mujtaba Khamenei, ambaye alichaguliwa na baraza la wataalamu kuwa kiongozi mkuu mpya wa Iran. Mujtaba anajulikana kuwa karibu sana na jeshi la mapinduzi ya Iran IRGC, na wachambuzi wengi wanaamini kuwa anaweza kuwa na msimamo mkali wa kisiasa kuliko hata baba yake. Hii inamaanisha jambo muhimu sana. Badala ya Iran kuregea, inawezekana sera zake zikawa kali zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa kifupi, lengo la mfumo wa Iran bado ni lile lile, kuhakikisha Jamhuri ya Kiislamu inaendelea kuwepo imara zaidi. Kama unataka kuelewa zaidi kinachoendelea Iran na athari zake kwa Mashariki ya Kati na dunia nzima, fuatilia ukurasa huu na tuambie kwenye maoni yako. Je, uongozi wa mtoto wa Khamenei utafanya Irani iwe kali zaidi au utafungua mlango wa mabadiliko? Karibu Utaridi CI Media.